Shuleni muhimu na kanisani muhimu, masomo shuleni muhimu, hata neno ni muhimu. Kama mnavyotuhimiza kwenda shuleni, ndivyo hivyo mtuhimize na kanisani. Kama mnavyotuhimiza masomo ya shule, ndivyo hivyo mtuhimize neno la Mungu. Kama mnavyotuhimiza kwenda shuleni, ndivyo hivyo mtuhimize na kanisani. Kama mnavyotuhimiza masomo ya shule, ndivyo hivyo mtuhimize neno la Mungu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Taifa bora hujengwa na kizazi bora. Kanisa bora hujengwa na kizazi bora. Taifa bora hujengwa na kizazi bora. Kanisa bora hujengwa na kizazi bora. Pasipo malezi bora, maadili yataporomoka. Pasipo malezi bora, taifa litaporomoka. Pasipo malezi, kanisa litaporomoka. Vijana watapotea kwenye madawa ya kulevya. Vijana watapotea kwenye magenge ya uovu. Vijana watapotea kwenye madawa ya kulevya. Vijana watapotea kwenye magenge ya uovu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee.
Lakini pia kutowachokoza watoto ni pamoja na kuwapa haki zao. Watoto wana haki zao, kutowachokoza ni pamoja na kuwapa haki zao. A, haki ya kumjua Mungu na kuhimizwa ibada. Wana haki hiyo, lazima wamjue Mungu. Usipowapa haki hiyo unawachokoza. B, haki ya kuombewa, lazima upate nafasi ya kuombea watoto wako. C, haki ya kufundishwa utoaji. Tunajiandaa na mavuno. Umeshakaa na mtoto wako ukamwambia, ukamsimulia kama mavuno ni nini na mavuno yametokea wapi na kwa nini tunatoa mavuno. Umeshakaa mkadiscuss humo ndani. Kuna muda huo, kuna muda wa kuulizia homework tu peke yake. Lakini haya mambo mengine huna time. Yaani kwa kweli ni peripheral ya huko, yani si msingi sana wa maisha ya mtoto. Sasa unachopanda ndicho utakachovuna baadaye. Lazima ifike wakati wewe mwenyewe uanze kujitathmini kwenye malezi ya mtoto. Unachotaka kwa mtoto huyu ni nini? Mwelekeo wake unataka uwe vipi? Ana haki ya kutotengwa. Kuna watoto hapo wa kike na wa kiume, tena ndio una watoto wa kiume watupu sita, kakatokea kamoja kakike hapo, ndio basi, yani ndio kenyewe. Unasahau hata na wengine kama una watoto. My queen, my queen, my queen, my queen, my queen. Mpaka katoto kanakuwa shoga yako. Shoga yeye, mnaitana mpaka shoga na mwanao ulomzaa.
Sasa atakapoanza kukupiga matukio ya hayo mahusiano ya shoga, ndio utaelewa ulichokuwa unakipanda ni nini. Lakini pale ambapo wengine wanaanza kuona huyu anathaminiwa zaidi kuliko wao, unaanza kuvuna ulichopanda. Kwa watoto wote kwako wanakuwa ni sawa, na kila mmoja lazima ajione kwamba yeye na mwenzake hakuna utofauti. Lakini kwa sababu tu ana udhaifu fulani, kama ni kilema au nini, ukamtenga, haifai. Au kwa sababu huyu kapata A, huyu kapata C, ukaanza hata kumuonesha huyu anayepata C kwamba ni mnyonge, ni mdhaifu, ukaanza kuonesha bora huyu kakake anayepata A, ni mbaya sana. Lakini mtoto ana haki ya kujua jina na utaifa wake. Lazima mtoto ajijue yeye ni Mtanzania, jina lake ni fulani, yeye ni Mtanzania. Sio anaitwa Mwakatumbula alafu anafika huko anaanza kujiita Tumbla. Yaani leo kama la Kiingereza hivi Tumbla. Mwakatumbula, Mwakatumbula. Yaani ulitaja Kinyakyusa sasa Mwakatumbula. Hey. Lakini sasa mtoto anapaswa kulijua jina lake na lina maana gani, na kama ni la kilugha ni Lugano ni Lugano. Na taifa lake yeye ni nani? Kama ni Mtanzania ajijue kwamba yeye ni Mtanzania hata aende wapi. Baada ya kwanza nikawakumbusha siku moja hapa. Nikamwambia bwana, wewe mtoto unasikia oh my God, oh my gosh. Wewe ni Mmachame, sema ode. Nchi yake wala utaifa wake kwa kwako ikidharau. Kwa sababu hujakifundisha tangu mdogo kuhusu utaifa wake. Mtoto anahitaji kujua wazazi wake. Nyinyi kama mlikosana, wewe na baba mtoto mlikosana nyie, sio uanze kumuua baba mapema. Babako alikufa ili tu hakuna. Tuna kesi zingine zinatujia huko. Oh, babako alikufa. Huo ni ugomvi wenu nyewe wawili. Usihamishie ugomvi wenu nyewe wawili kwa mtoto. Mtoto ana haki ya kujua wazazi wake, baba yake aliyemzaa, mama yake aliyemzaa. Ugomvi uishie kwa nyewe wawili, mtoto mumwache. Baba yako ni yule, mtoto atajua mwenyewe. Oh, aliniacha, sijui nimepata shida. Yaani wewe unamuulizia babako, baba yako nini? Unajua alivyonitesa, nilipopata shida mimi, nilipopata shida kukulea, nilipopata shida. Mashairi yote yanatoka wapi? Machungu na mtoto ana haki ya kujua baba. Mtoto ana haki ya kujua mama. Usimzuie. Mtoto ana haki ya kujua ukoo na familia. Yaani ukoo wenu. Sasa tukiuliza hawa watoto hapa ni wangapi wanajua ukoo wao? Anamjua baba na mama full stop. Na Kijalo Academy kula anakosoma. Basi. Hajui ukoo wake, hajui familia yake, hajui, haelewi. Unafikia atathamini? Ndio maana mnawatuma kwenda huko nje akumbuke hata Tanzania huko tena. Kwanza hukumuonesha kwamba huku kuna thamani, kuna familia, kuna ukoo. Sasa kuna kitu kigumu kidogo, nikichomekee kitu kigumu kidogo. Wenzetu wale akifariki anakwenda kulala na mababa zake, sio? Anakwenda kulala na mababa zake. Sikosoi wala sisemi kwamba ni vibaya. Inategemea na sababu na msukumo. Huenda ni sababu za kifedha na nini sijui. Lakini kama mababa zako walilala pale Nronga, kwa nini na wewe usiende kulala hapo? Mpaka ukalale hapo Kinondoni? Una hata watu wa kupiga nao story kimachame. Nimeongea kitu kigumu kidogo. Wewe makaburi yenu yako Nronga pale.
Yamepangana huyu, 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 huyu. Mara kuna kakitu kana katika hapo kap, inabidi kaje katafutwe Kinondoni. Kwa hiyo mtoto atakapofundishwa utaifa wake, akafundishwa familia yake, akafundishwa ukoo wake, atatengeneza historia vizuri. Lakini hata akifanya vinginevyo, basi imemlazimu na hakuwa na namna, lakini anajua thamani ya ukoo na anajua thamani ya familia na anajua thamani ya utaifa lake. Mtoto ana haki ya kujua jinsi yake na alelewe kwenye jinsi hiyo. Mtoto kama ni mwanamke ni mwanamke, ni mwanaume ni mwanaume, aelewe yeye ni mtoto wa kiume, aelewe yeye ni mtoto wa kike, alelewe kike, alelewe kiume, full stop. Ukiacha wengine wakulelee, mitandao ikulelee, ndio utakuja kukutana na vitu vya ajabu. Lakini mtoto ajijue kabisa yeye ni ke, na mtoto ajijue yeye ni me. Na wewe kama mzazi una wajibu wa kuhakikisha kwamba unalea ile ke ibaki ke na unalea me ibaki kuwa me.
Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. Standing on the promises of God. Standing, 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 standing on the
Ambaye ni Florence Yamat, kwa leo hata kuwepo, kwa niko kwa niaba ya kamati hiyo. Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ya Mikaeli na watoto. Tunaishukuru ofisi ya mchungaji, tunawashukuru walimu, tunawashukuru washirika wote kwa jinsi tunavyoshirikiana kuwalea kiroho watoto wetu. Tunawashukuru walimu pia kwa kutusaidia kuwafundisha watoto wetu mafunzo ya kiroho. Kipekee tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wazazi na washirika kwa michango yenu ya hali na mali ili kufanikisha sikukuu ya leo kwa watoto wetu hapa Msasani. Natangulia kusoma taarifa ya Sunday School. Shule ya Jumapili Msasani ina wastani wa watoto 380. Idadi ya walimu wa shule ya Jumapili kwa sasa ni 10. Idara ya shule ya Jumapili ipo chini ya idara ya wanawake na watoto, mkuu wa idara ambaye ni Parish Worker, wakishirikiana na kamati ya malezi na elimu ya Kikristo pamoja na ofisi ya baba mchungaji katika huduma hii ya watoto. Idara ya shule ya Jumapili ina madarasa mawili ambayo ni darasa la Kiingereza na darasa la Kiswahili. Darasa la Kiingereza lina walimu watatu tu. Darasa la Kiswahili lina walimu 7. Taaluma. Watoto wamekuwa wakifundishwa neno la Mungu kila siku ya Jumapili kwenye ibada ya watoto. Ibada hizi zinakwenda sambamba na ibada ya watu wazima. Pia watoto wamekuwa wakipimwa uwezo wao wa kujua neno la Mungu kwa kupewa majaribio na mitihani ya jimbo na diocese. Lengo ni kutaka kujua uelewa wao wa neno la Mungu. Pia idara ya shule ya Jumapili imeandaa zawadi kwa watoto waliofanya vizuri kwa mitihani yao. Zawadi hizi zimeandaliwa ili kutia motisha na kufanya wengine wapate moyo wa kufanya mitihani hii na kujifunza neno la Mungu. Matoleo. Matoleo ya watoto kuanzia tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2022 hadi tarehe 24 mwezi wa 9 2023 ilikuwa ni jumla ya shilingi za Kitanzania 9,198,450. Tunawashukuru sana watoto wetu kwa kuwa waaminifu na kuleta sadaka kanisani. Tunawashukuru pia wazazi na tunawaombea mnapoweza kuwapa watoto hawa sadaka kuleta kanisani. Mbarikiwe sana. Changamoto iliyopo katika Sunday School, tunaona wazazi wengi bado wanaingia na watoto kanisani. Kama kanisa na kama kamati tunaomba sana watoto wenye umri wa kuingia Sunday School wapelekwe Sunday School, kwa sababu kule wanapata mafunzo ambayo yanaendana na umri wao. Hivyo mtoto anakuwa anajifunza zaidi kuliko anapokuwa katika ibada ya watu wazima, haelewi kitu, hasikilizi, anacheza. Kwa hiyo tunasisitiza sana Sunday School ni salama, watoto wasiingie ibada ya wakubwa. Yapo maombi kadhaa ambayo tunaleta mbele yenu kama kamati ili wazazi, washarika na wadhamini wengineo waweze kutusaidia ili tuweze kuboresha shule yetu ya Jumapili iwe kisasa zaidi, tuweze kuwekeza vizuri zaidi kiroho kwa watoto wetu. Yafuatayo ni maombi yetu kwenu, kama mtaweza kutuletea vifaa hivi, whether ni vipya au vimetumika, cha msingi vio vinafanya kazi, tutashukuru. Ombi la kwanza ni walimu wa Sunday School. Kama mlivyosikia, walimu wa darasa la Kiingereza ni watatu, hawatoshi. Kwa hiyo tunaomba sana kwa vijana, wazee, washarika, wastaafu, karibuni sana, tuendeleze kanisa letu, tuendeleze imani yetu kwa kuwafundisha hawa watoto. Kwa hiyo tunaomba baada ya leo, ambaye atakuwa amevutiwa na jambo hili aje kujiandikisha. Naomba kipekee nisisitize kwa vijana. Vijana wengi sana mmemaliza vyuo, mnatafuta kazi, mko manyumbani, mnasubiri kwenda chuo, kwenda jeshini. Njooni mfundishe watoto. Kufundisha ni skill. Kwenye interview utaulizwa unafanya nini? Kuliko useme nakaa nyumbani, unaweza ukasema mimi ni mwalimu wa Sunday School Msasani. Kwa hiyo karibuni sana, hii ni skill, ni uongozi unajifunza. Karibuni mfundishe, watawasaidia kuwafundisha nini cha kufanya. Kwa hiyo tunatarajia tutapata walimu zaidi. Pia walimu wa Kiswahili mnakaribishwa. Pia tuliona kwamba katika madarasa haya watoto ni wengi, walimu ni wachache.
Kuna wakati watoto wengine ni wadogo hawatulii darasani. Tunaomba volunteers, watu wakuja kuwa kama wasaidizi. Wewe utakayejiandikisha katika kundi hili hutapaswa kufundisha. Utatakiwa tu usaidie mwalimu kumtuliza ule mtoto pale darasani ili aweze kufocus kusikiliza. Kwa hiyo tunaomba vijana, wazee, wenye nafasi, washarika, mje mjiandikishe kwa Jumapili ambayo unaweza, unajiandikisha kama mimi Jumapili hii, ibada hii nitakuwa msaidizi. Wasaidizi hawa tunawahitaji kwa maneno mambo mawili au matatu makubwa. La kwanza, kuwatuliza watoto darasani ili mwalimu aweze kufundisha. La pili, watoto wamekuwa wakizurura, wanatoka darasani wanakwenda chooni, wanaanza kuitana, wanafanya kigenge pale chooni, mkiwa kwenye ibada mnawasikia. Kwa hiyo tutakuwa na wasaidizi ambao watasimamia pia movement zao, kama mtoto akienda chooni arudi darasani. Pia kwa sababu za kiusalama, tuweze kujua kama mtoto ni kweli ameomba ruhusa, hakwenda nje ya geti, hakwenda nyuma ya magari kufanya kitu ambacho sio sahihi, ama amekwenda chooni. Kwa hiyo volunteers hawa tutawapa badge maalum waweze kutambulika ili watusaidie. Kwa hiyo karibuni sana kwa kazi hiyo, nayo pia ni utumishi. Vifaa. Tumeona kwamba kama mlivyoona leo watoto wetu wameimba vizuri na wana vipaji. Tunafikiria kwa sasa tuombe vifaa vya muziki vya watoto. Kama ilivyo vifaa hivi hapa, tupate seti ya namna hii kwa ajili ya watoto. Nilisema katika ibada ya kwanza, mkifuatilia historia za waimbaji wengi duniani wakubwa ama wanaotumia hivi vifaa vya muziki wakubwa, historia zao zilianza Sunday school. Vipaji vyao vilianza Sunday school. Kwa hiyo basi tununue vifaa, tutoe mchango wa vifaa. Kama unaweza kutuletea drums, tuletee mixer, tuletee microphone, tuletee. Kama hujui inapatikana wapi, tunazo data ushirika za maduka ambayo yanauza vifaa hivi. Tuunde bendi ya watoto. Hii tunafikiri kwamba itawafanya watoto wengi wavutiwe kuja kuimba kama walivyoimba leo. Na pia tutanyanyua vipaji. Jamani, uimbaji si kipaji siku hizi. Kujua kucheza hii miziki ni vipaji, ni ajira. Kwa hiyo tuanze kuwajenga watoto wetu kanisani kutumia vitu hivi. Kwa hiyo tunakaribisha wenye moyo na mwenye uwezo hapa kanisani ama wadau wetu wote, mtuletee vifaa hivi. Hatujaomba pesa, tunaomba vifaa. Kifaa kingine tunachohitaji ni projector na screen. Kama mnavyojua, watoto wetu wa sasa hivi ni watoto wa screen. Wanapenda kuona vitu kwenye mitandao, wanapenda kuona vitu kwenye bigger screen. Kwa hiyo tutahitaji projector mbili na screen mbili kwa ajili ya madarasa yetu, tuwafundishe watoto wetu neno la Mungu kisasa, waweze kuona videos za Mungu, waweze kuona picha na kadhalika, na itawarahisishia pia walimu wetu. Tunahitaji pia laptops. Walimu wetu wanaandaa masomo sasa hivi kwa njia ya kawaida ya manyo. Kwa hiyo tunaomba washarika mtuchangie laptop. Inawezekana kuna msharika hapa na laptop kama 4 au 5 nyumbani, haitumii tu kwa sababu labda imepitwa kidogo na wakati ama amepata nyingine. As long as kwamba inafanya kazi, ni laptop, hatujali inaweza kubeba kiasi gani, tunaomba utuletee. Tutaweza kugaia walimu wetu waitumie. Ikiwa mpya ni vizuri, ikiwa imetumika inaweza kufanya kazi pia tunaomba utuletee. Biblia. Watoto wa Sunday school wanatakiwa kila mmoja aje na daftari, kalamu na Biblia. Lakini kwa watoto ambao kwa namna moja au nyingine mzazi hajaweza kununua ile Biblia, msharika ukileta mchango wako wa Biblia kwa ajili ya watoto, tukawapa watoto hawa ambao wanataka kumjua Mungu kwa njia hiyo, tutawagaia Biblia hizo. Kwa hiyo tunaomba pia mchango wa Biblia. Utuletee Biblia. Whiteboard. Kwenye madarasa yetu sasa hivi hatuna ubao, na kama tunavyojua chaki sio nzuri tena kwa watoto. Whiteboard zipo, zinauzwa maduka ya stationery, au kama unayo ofisini kwako huitumii tena, tuletee hiyo whiteboard walimu wetu wapate kutumia kuwafundishia watoto. Pia walimu waliomba picha na vitabu vya dini vya watoto. Siku hizi vitabu hivyo vipo, vinauzwa na unaweza ukawa umesafiri kwa kukutana navyo mahali, picha zenye mafundisho ya dini, maadili. Tunaomba pia utuletee ili tuanze kujenga library hapa kwa ajili ya watoto wetu kujifunza neno la Mungu kwa kuona. Kwa hiyo hayo ndio maombi yetu. Yeyote atakayekuwa anaguswa na maombi haya, tunaomba aje tuone ofisi ya kanisa kwa secretary pale. Wakituona sisi wa kamati ya malezi, tutakuandikisha, tutakwambia wapi pa kununua vifaa Na sio lazima ununue vifaa vyote mtu mmoja. Mnaweza mkakusanyana wazazi kadhaa mkaleta, ama wewe na marafiki mkaleta. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Na tunashukuru kwa yote, tuendelee kuwajenga watoto wetu kumjua Mungu, na zaidi kama kamati tunaomba sana sana, thimu yetu mwaka huu ni watoto wasipate tu elimu ya shule au elimu iliyoko hapa kanisani. Tuwafundishe watoto wetu kufanya kazi. Hakuna shortcut kwenye maisha bila kufanya kazi. Na mtoto wa sasa hivi hatajua kufanya kazi kama hajafundishwa akiwa mdogo. Kazi, kazi, kazi. Ndio tuna uwezo wa kulipa wasaidizi, lakini watoto wetu nao wanakaribishwa kufanya kazi. Amen. Nawasilisha. Tano, la sita na la saba. Mshindi wa kwanza ni Miss Violet Stewart Morasi.
Taja majina.
Mshindi wa pili ni Precious Jovius Burushi. Mshindi wa tatu ni Mr. Eric Ahmed Omari. Hayupo?
Ataingia ibada ya pili.
Darasa la tatu na la nne, mshindi wa kwanza ni Elsepeth Banobi. Mshindi wa pili ni Miss Neema Nathaniel Mbaga. Mshindi wa tatu ni Joan Julius Pes. Darasa la kwanza na la pili, mshindi wa kwanza ni Miss Christine Alois. Mshindi wa pili ni Mr. Samuel Peter Mkasimongwa. Mshindi wa tatu ni Miss Nicole Emmanuel. Darasa la Kiingereza ambalo ni darasa la tano, la sita na la saba, mshindi wa kwanza ni Simon Mwisiga. Mshindi wa pili ni Abigail Meshak. Mshindi wa tatu ni Jonathan Kukudi. Darasa la tatu na la nne, mshindi wa kwanza ni hawa ni ndugu Heri Kikudi Kukudi. Barikiwa sana, wameshinda ndugu wawili hao. Wa pili ni Joren Lato, wa tatu ni Mika Kweka. Darasa la kwanza na la pili ni Ludan David, wa pili ni Ivan Mwisiga, wa tatu ni Genevieve. Hao ndio washindi wetu.
Mlee mtoto katika njia impasayo. Oh, na yeye hataiacha njia hiyo hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo. Oh, na yeye hataiacha njia hiyo hata atakapokuwa mzee.